Hivi karibuni Rais Donald Trump alishangaza dunia kwa kudai kuwa anataka kuifanya nchi ya Canada kuwa jimbo lake la 51 la Marekani na kutoa udhibiti wa mto Panama kama sehemu ya harakati zake za upanuzi wa taifa la Marekani. Pia anataka kuchukua kisiwa cha Greenland. Hichi ndio kisiwa kikubwa zaidi duniani na inaelezwa kuwa kina ukubwa wa maili za mraba 836,000. Ukubwa huu ni karibu robo ya ukubwa wa taifa la Marekani. Pia kisiwa hichi ni eneo linalojitawala la Denmark. Je, serikali ya Marekani chini ya uongozi wa Donald Trump itafanikiwa kuchukua maeneo hayo? NATO na Umoja wa Mataifa wanasema nini kuhusu uamuzi huo wa Donald Trump? Mambo hayo na mengine mengi sana utafahamu katika video hii. Hivyo hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification. Kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Okay, wacha tuendelee. Kwanza kabisa nchi ya Canada wamekubali kuwa wao ni mali ya Marekani. Yaani wa Canada wenyewe hawakatai kuwa wao wapo chini ya taifa la Marekani. Nchi ya Canada iliingia mikataba na taifa la Marekani na mikataba hiyo inawafanya wawe vassal state of America. Maana yake ni hii: vassal state ni taifa au nchi ambayo haiwezi kuamua mambo yake pasipo na taifa ambalo linawatawala. Huenda mkawa na rais, bunge na bendera na mambo mengine mengi sana, lakini hamuwezi kuamua mambo yenu pasipo na taifa lililo juu yenu. Hiyo ndo maana ya vassal state. Sasa kwa nini serikali ya Marekani chini ya utawala wa Donald Trump wanataka kuifanya nchi hii ya Canada kuwa kipande au sehemu ya taifa la Marekani? Yaani nchi hii ya Canada iwe ni jimbo la 51 la taifa hili. Namba moja, Canada haina jeshi. Nchi hii inalindwa na taifa la Marekani. Namba mbili, asilimia 80 ya pato la Canada wanachuma kutoka nchini Marekani. Swali ambalo tunapaswa kujiuliza, kama ulinzi wa Wakanada unatoka nchini Marekani, kula ya Wakanada inatoka Marekani, sasa unadhani nini ambacho kimebaki? Na endapo Canada wakikataa, basi watabanwa katika maeneo hayo, hasa hasa eneo la kiuchumi.
You said you were considering military force to acquire Panama and Greenland. Are you also considering military force to annex and acquire Canada?
No. Economic force. Because Canada and the United States, that would really be something. You get rid of that artificially drawn line and you take a look at what that looks like. And it would also be much better for national security. Don't forget, we basically protect Canada. We lose in trade deficits, we're losing massive. We don't need their cars. You know, they make 20% of our cars. We don't need that. I'd rather make them in Detroit. We don't need the cars. We don't need their lumber. We have massive fields of lumber. We don't need their lumber.
Sasa tuone kwa nini taifa la Marekani amekuja na hii nguvu ya kwanza kuongeza ukubwa wa nchi yake. Ikumbukwe kuwa mpaka hivi sasa taifa kubwa zaidi duniani kieneo ni Urusi. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa eneo la Urusi linaongezeka kila siku kadri barafu inavyoyeyuka kuelekea Arctic. Pia kule juu kabisa kwenye ncha ya Arctic, Urusi wameweka kambi kubwa sana ya kijeshi pamoja na mabomu ya nyuklia, na eneo hilo nchi ya Urusi inadai kuwa ni mali yake, lakini kiuhalisia siyo yake. Hivyo kutokana na kuwa Marekani nalo ni taifa kubwa na lenye nguvu, ni lazima nalo lijiongezee eneo lake ili angalau liwe sawa na taifa la Urusi au China. Iko hivi, hapo awali baada ya vita ya pili ya dunia, Marekani ndo lilikuwa taifa lenye nguvu zaidi duniani, yaani ndo alikuwa mbabe wa dunia, lakini sio mpaka hivi sasa, kwani hivi sasa tuko katika dunia ya wakubwa ni wengi na sio mmoja kama ilivyokuwa hapo awali. Na hii ni baada ya Ulaya na Marekani kushindwa kuua uchumi wa Urusi. Hivyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kuwa taifa la Marekani linatapatapa baada ya kuona mataifa mengine makubwa yanajiongezea maeneo yao kasoro wao. Kwa mfano, Urusi inataka kuichukua Ukraine na kuiweka chini yake. Pia imefanikiwa kuchukua eneo la Arctic. China nayo inataka kuichukua Taiwan, bila kusahau Israeli nayo iko katika mikakati ya kuongeza eneo lake. Na mara zote hizo nchi ya Marekani imekuwa ikilaani vikali sana vitendo hivyo. Hivyo mataifa hayo yanaweza kutumia mantiki hiyo kuhalalisha vitendo vyao vya uchokozi kwa mataifa mengine. Pia jambo hili ni pigo kubwa sana kwa NATO, kwani mwanachama wao mkubwa na mwenye nguvu anatamani eneo la mwanachama mwingine. Turudi kwa upande wa Greenland. Nchi hii ndio ipo katika shida zaidi, huku ikiwa na zaidi ya wakazi 56,000. Kisiwa hichi kilikuwa chini ya utawala wa Denmark kuanzia karne ya 18 hadi mnamo mwaka 1979 ndo likawa eneo ambalo linajitegemea.
Yaani likawa linajitawala lenyewe. Kisiwa hichi ni moja kati ya maeneo ya Denmark ambayo yanajiendesha yenyewe. Eneo lingine ni visiwa vya Faroe. Nchi hii ya Denmark ni sehemu ya NATO, lakini Greenland inachukuliwa kuwa ni sehemu ya AU. Iko hivi, mnamo mwaka 1973 Greenland ilijiunga na Jumuiya ya Ulaya ambayo hivi sasa haifanyi kazi na Denmark, lakini iliondoka mnamo mwaka 1985. AU ndio ikachukua nafasi ya Jumuiya ya Ulaya nchini Greenland, lakini mpaka hivi sasa AU haijatoa maoni rasmi kuhusu taarifa za hivi majuzi za Rais Donald Trump. Lakini serikali ya Denmark imesema kuwa itaongeza bajeti ya ulinzi katika kisiwa hicho mpaka kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.5, na hiyo imekuja baada ya Rais Donald Trump kutangaza nia yake ya kuchukua kisiwa hicho na kukiweka chini ya taifa la Marekani, yaani kiwe ni eneo la Marekani. Hebu tumsikilize kidogo Rais Donald Trump.
Thank you very much. It's an honor to be with you. Well, we need Greenland for national security purposes. I've been told that for a long time, long before I even ran. I mean, people have been talking about it for a long time. You have approximately 45,000 people there. People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world. I'm talking about protecting the free world. You look at, you don't even need binoculars. You look outside, you have China ships all over the place. You have Russian ships all over the place. We're not letting that happen. We're not letting it happen. And if Denmark wants to get to a conclusion, but nobody knows if they even have any right, title, or interest. The people are going to probably vote for independence or to come into the United States. But if they did do that, then I would tariff Denmark at a very high level.
Pia serikali ya Denmark imeionya serikali ya Marekani kuwa hawatokubaliana hata kidogo na uamuzi huo wa Marekani wa kuchukua eneo lake. Hebu tutazame kidogo kwenye ramani eneo ambalo Marekani anataka kulichukua kuanzia Canada mpaka Greenland. Hakika ni eneo kubwa sana. Hivyo endapo Marekani atafanikiwa kuchukua maeneo hayo mawili, basi atakuwa sawa na taifa la Urusi au atalizidi kidogo katika ukubwa wa kieneo. Sasa turudi katika hoja ya msingi, kwa nini Trump anataka kisiwa hicho? Hii si mara ya kwanza kwa Donald Trump kuonyesha nia ya kuhitaji kudhibiti kisiwa hichi ambacho kina kambi ya kijeshi ya Marekani. Wacha turudi nyuma kidogo. Trump aligairi safari yake ya kwenda Copenhagen, mji mkuu wa Denmark, baada ya Denmark, mshirika wa karibu wa Marekani, kukataa ombi la Marekani la kuhitaji kununua kisiwa hicho wakati wa muhula wake wa kwanza. Lakini hivi sasa amesema kuwa watake wastake, lazima akichukue kisiwa hicho kwa njia yoyote ile. Sasa kwa nini Marekani anahitaji kisiwa hicho kwa nguvu kiasi hicho? Namba 1. Greenland inatoa njia fupi zaidi kutoka Amerika Kaskazini hadi Ulaya. Jambo hili litaipatia Marekani uwezo wa juu wa kimkakati kwa jeshi lake na mifumo ya kutoa tahadhari kwa makombora ya balestiki. Namba 2. Marekani imeonyesha nia yake ya kupanua uwezo wake wa kijeshi huko Greenland kwa kuweka rada kwenye maji ambayo yanaunganisha Greenland na Iceland pamoja na Uingereza. Maji hayo ni lango la meli za Urusi na China. Katika maeneo hayo meli za Urusi na China mara nyingi huonekana. Hivyo Marekani ina lengo la kufuatilia meli hizo zinafanya nini hapo. Namba 3. Inaelezwa kuwa kisiwa hicho cha Greenland kina madini adimu sana ambayo hutumika katika utengenezaji wa betri na viwanda vya high-tech. Pia kisiwa hicho kina gesi na mafuta ya kutosha. Hivi karibuni mtoto mkubwa wa Donald Trump aliwasili Greenland na ndege ya baba yake siku ya Jumanne kama mtalii binafsi huku akiwa na wawakilishi wake. Ilipofika siku ya Jumatano, Trump aliandika katika mitandao ya kijamii, alisema kuwa mwanzo wa kunukuu, "Ninasikia kwamba watu wa Greenland ni MAGA," akimaanisha vuguvugu la Make America Great Again. "Mwanangu Don Jr na wawakilishi mbalimbali wamekuja huku kutembelea baadhi ya maeneo na vivutio vya kupendeza zaidi." Aliendelea kwa kusema kuwa Greenland ni mahali pazuri sana na watu waishio humo watafaidika sana ikiwa ni sehemu ya taifa letu. Tutailinda na kuithamini kutoka katika ulimwengu mbaya sana wa nje. Mpaka hivi sasa kuna wasiwasi mkubwa sana kuwa NATO, Umoja wa Ulaya ukavunjika kwa sababu wanachama wake wawili wanaingia kwenye mgogoro. Pia inaelezwa kuwa Donald Trump anataka kuichukua na Mexico. Niambie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, wewe unadhani Marekani chini ya uongozi wa Rais Donald Trump watafanikiwa kuchukua maeneo hayo? Niambie kwenye sehemu ya comment. Kama umependezwa na video hii usisahau kulike.
Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.